Over 100 fire victims from Silanga Ward in Lang'ata Sub-County have received foodstuff that sub-constituency donated by well-wishers. The victims were displaced from their homes 2 days ago in a fire incident that destroyed dozens of houses in the area. The residents of Silanga were urged by local leaders to create space that will allow firefighters access areas whenever there is a fire. Property worth thousands of shillings was destroyed by the inferno.
Mane baf mane ber zaidi.
Nilikuwa hapa wakati hiyo moto ilikuwa imewaka, tukaizima. Nikaahidi watu nitarudi, leo nimerudi. Chenye tunaweza sema sisi kama malandlord tukubali tupasue manyumba zetu, hata kama ni room mbili mbili, angalau barabara ikue. Kama barabara ingekuwa hapa, hizi nyumba zingeungua hivi. Ile shida tuko nayo ni hii barabara imekuwa congested. Sasa hata magari ya uzima moto yakikuja iwezi fika huko.
Hapa Kibera nyumba imekuwa congested. The problem, nyumba imekuwa congested. Second to that, nyumba wenye malandlord wanajenga manyumba ambayo ni kidogo sana. Unapata ni 8 by 10. 8 by 10, wewe uko na familia, utaishi namna gani?
As the country gears up for the upcoming elections, by-elections,